Taarifa hiyo inatupeleka jijini Mwanza ambapo mkuu wa mkoa wa Mwanza Adam Malima amewashauri wabunge kutunga sheria kali itakayokuwa mwarobaini kwa baadhi ya madereva wazembe na wanaoendesha magari ya abiria wakiwa wamelewa ili kudhibiti ajali za barabarani ambazo zimekuwa zikigharimu maisha ya abiria na hata kusababisha ulemavu wa kudumu. Mwanahabari wetu Mabere Makubi kutoka jijini Mwanza anaripoti.
Malima ametoa ushauri huo katika kilele cha maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani kitaifa yaliyofanyika katika viwanja vya Furahisha manispaa ya Ilemela jijini Mwanza.
Kuna mwaka nilikuwa niko Msamvu pale, nikamkuta mtu nimesimama mimi, sijui nilikuwa nanunua nini pale dukani, boda daladala imepaki pembeni, ameshapakia abiria, haondoi gari, lakini akasubiri jamaa akamletea kitu, nikamwona ameleta ile kitu, akafanya hivi, akapiga tena mara mbili. Sasa mimi namuuliza dereva wangu anafanya nini yule? Akasema yule anapiga kiroba. Alafu mbele yake alipokwenda sasa anatoka dukani pale anaingia kwenye barabara kubwa ili aingie, akasalimiana na traffic moja, wanajuana. Sasa yule bwana dereva ni shida na yule traffic ni shida. Na mimi nataka tukubaliane tu kwamba yale mnayoyaona kwenye kazi zenu za kila siku tuyakusanye afande Ngazi, ili sisi wenye uwezo wa kwenda kuzungumza na wanasheria, kwa maana ya watunga sheria, tutunge sheria ngumu sana.
Idi Azani ni mwenyekiti wa wenyeviti wa kamati za usalama barabarani za mikoa 26 Tanzania bara. Akizungumza wakati wa kilele cha maadhimisho hayo, ametoa pongezi kwa naibu waziri wa mambo ya ndani Jumanne Sagini kwa hatua stahiki alizozichukua dhidi ya dereva aliyetaka kumgonga askari wa kikosi cha usalama barabarani jijini Dar es Salaam.
Alimpelekea gari pamoja na kusimamishwa, hakutaka kutii ile sheria. Askari yule aliendelea kusimama vile vile, hakujali kama atagongwa au itakuwa vipi. Lakini muda si mrefu waziri alitoa agizo kwamba yule aliyekaidi amri ya askari achukuliwe hatua. Kitendo kile, na nasikia hivi sasa amefikishwa mahakamani, kitendo alichokifanya waziri kimewatia moyo sana askari wetu.
Ajali nyingi zimekuwa zikijitokeza sana, ukizipima utakuta ni uzembe wa madereva, lakini lingine ni maeneo yenyewe kutokuwa na hali nzuri yanao kama barabara zimekuwa zikichangia sana ajali.
Hali kadhalika banda la polisi pale, wenyeji wa maadhimisho haya, tutoke hapa na kuelekea ukumbini.
Lakini la tatu tumeona ni elimu, watumiaji wenyewe wa barabara wamekuwa na elimu haba.
Itapendeza mgeni rasmi anafika pale na sisi anakuta tumekwisha kufika,
Kwa hiyo katika maadhimisho ya Wiki Nenda kwa Usalama vyote vimeangaliwa kwa jicho pana.
ili sisi tumpokee.
Kwa Mwanza usalama utakuwapo maradufu. Nyinyi nadhani ni mashahidi, mkitembea barabarani humu, kila sehemu ambazo ni sehemu hatarishi tumeanza kuweka traffic polisi kila mahala, ambazo sehemu ambazo ni hatarishi na ambazo sio hatarishi. Na nyinyi ni mashahidi, hata nyinyi waandishi wa habari, kwa Mwanza sasa hivi ajali zimepungua sana.
Maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani yaliyoshirikisha wadau mbalimbali ukiwemo mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF pamoja na wakala wa barabara nchini TANROADS.
Rai ambayo tunawapa waajiri, tunahitaji waajiri wote wajiunge na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi na wawachangie wafanyakazi wao kila mwezi. Mfuko umepunguza reti ya michango sasa hivi ni asilimia 0.5, ambayo ni asilimia ndogo kabisa ambayo mwajiri hawezi akashindwa kulipa. Lakini pia unapokuwa umemchangia mfanyakazi wako, basi inapotokea tukio lolote la kuumia au ugonjwa au kifo, basi unatakiwa utoe taarifa haraka kwenye mfuko kwa kutumia mfumo wa online.
Unakuta watu wengine wanapata ajali ya kugongana uso kwa uso kutokana na kuovertake kwenye milima ambapo hawezi kuona vizuri gari la upande wa pili linalokuja. Unakuta basi linapata ajali na uwa watu 40, 50 kwa sababu ya uzembe.
Asante Mabere Makubi. Na sasa tunaelekea Tanga ambapo